Somo letu la leo lina kichwa kinachosema jifunze kuishinda hasira. Jifunze kuishinda hasira. Learn to overcome anger. Unajua enga kwa Kipare ni shangazi. Enga ni shangazi kwa Kipare. Unajua wale Wapare Mama Ntale atakuwa anafahamu. Kwenye Kipare kuna lugha zote, kuna Kiingereza kama atithe hicho ni Kiingereza, kuna Kichina huo huo. Yaani kwenye Kipare kuna enga. Enga ni shangazi, enga mbaha, shangazi mkubwa. Unajua nimewahi kuwa mchungaji maeneo ya Upareni, niliwahi kuchunga kwa miezi kama 7. Kwa hiyo nilijifunza Kipare kidogo zamani sana, lakini zamani sana, miaka ile ya 2006, 2006, 2007, wengine mlikuwa mjazaliwa hapa, wale wadogo wadogo. Nimewahi kuwa mchungaji huko zamani, alafu baadaye basi ndio hivyo tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Learn to overcome anger. Jifunze kuishinda hasira. Hasira. Waswahili wanasemaje? Hasira hasara. Kuna watu wana hasira mzee, na kuna wengine anajisifia kabisa, anakwambia hasira zangu zikipanda, hasira zangu hivi, nyie mnazijua hasira zangu? Yaani kuna watu kabisa, yani anajisifia, anasema yani hasira zangu hivi, nyie mnazijua hasira zangu nyie? Mimi nina hasira. Yaani kuna watu wanajisifia hasira, lakini naomba leo nikwambie hasira ni moja ya ishara ya mapepo. Si kama kuna mtu ananielewa. Yaani moja ya ishara ya kwamba huyu mtu ana mapepo, angalia kiwango cha hasira alichonacho. Unajua mapepo yako ya aina nyingi. Moja ya silaha ambayo shetani anaitumia kuangamiza watu ni hasira. Hasira imeharibu ndoa. Hasira imeharibu maisha ya watu. Unajua hasira inaharibu maisha yako ya kiroho. Hasira inaharibu maisha yako ya kimwili. Hasira inaharibu hisia. Hasira inaharibu akili. Hasira. Moja ya kitu unachotakiwa kumuomba Mungu sana ni kuishinda hasira. Hasira. Waswahili wakasema hasira hasara. Hasira. Biblia inasemaje? Si kama Miso utatusomea au yule dada wa jana leo sijamuona. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 19 mpaka wa 20. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 20. Biblia inasemaje?
Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi.
Ndugu zangu wapenzi,
Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Kwa maana hasira ya mwanadamu
Kwa maana hasira ya mwanadamu
haitendi haki ya Mungu.
haitendi haki ya Mungu. Hasira yako haina faida kwa Mungu. Hasira yako haina faida mbele za Bwana. Na usije ukawa mtu wa kujisifu Ya kwamba mimi nina hasira. Bwanangu jamani ana hasira huyo. Hasira zake mnazijua nyie? Hivi hasira za mme wangu mnazijua nyie? Hasira ya mke wangu mnaijua nyie? Watoto wanasema hasira ya mama mnaijua nyie? Hasira haitendi haki ya Mungu. Hasira sio kitu kizuri. Hasira ni roho ya kimapepo, ni roho ya kishetani. Hasira sio kitu kizuri. Ndio maana kitabu cha Mhubiri sura ya 7, Mhubiri sura ya 7 na ule mstari wa 9, Mhubiri sura ya 7 na ule mstari wa 9, Biblia inasemaje?
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
maana hasira hukaa kifuani kwa wapumbavu. Yaani ukijisifu wewe una hasira, mbingu inasema wewe ni mpumbavu. Kuna watu wanajisifu, si kama kwenye kwaya kuna watu wa hivyo. Labda mwalimu ataniambia. Kuna watu wanasema yaani mimi nikikasirika hata mazoezi siji. Wewe ni mpumbavu tu. Mimi nikikasirika mimi hata waniambie vipi simsikilizi mtu. Hasira inakaa mioyoni kwa wapumbavu. Yaani usije ukajisifu ya kwamba we una hasira ukadhani basi ndio dunia itakuona we wa maana. We ni mpumbavu tu mbele za Bwana. Hasira inakaa kwenye mioyo ya wapumbavu. Na kuna Wakristo wana hasira. Unajua wana hasira. Kuna Wakristo wana hasira. Japhet Magoti. Unajua kwenye hili kanisa kuna mzee wa kanisa anaitwa Japhet Magoti. Aliwahi kuniletea shida siku moja. Alioa kabla yangu akiwa mshiriki wa Kimara. Sasa harusi yake ikatangazwa, jamani, sabato ijayo Japhet Magoti anaoa. Ai, watu wakaniletea noma, Magoti unaoaje kimya kimya? Nikasema jamani, sio mimi, ni jamaa yangu anaitwa Japhet Magoti. Na hata hapa walitangaza siku ile ya kibaraza cha uchaguzi, wakati wanapendekeza majina ya wazee wa kanisa, mtu mmoja akanipigia, Magoti, kwani umerudisha ushirika Kirumba? Tunaona jina lako limeitangazwa kama mzee wa kanisa. Nikasema huyo ni Japhet Magoti wa Kirumba na kuna Japhet Magoti wa Buzuruga. Huyo ni Japhet Magoti, ni rafiki yangu sana, ni ndugu yangu na tunaheshimiana, tunapendana sana. Mungu akubariki sana Japhet Magoti. Na siku ile tutaenda mbinguni wote, ila nitatangulia mimi afu utafuata wewe. Yaani siku ile nitaanza mimi alafu utafuata wewe. Sio tuka confuse malaika wa getini. Hasira. Unajua kuna watu wana hasira. Unajua wana hasira. Mke wa jembe. Unajua mke wa jembe amejitambua. Yaani kuna watu wana hasira. Hasira. Mke wa jembe ni mama mabamba. Kuna watu wana hasira za ajabu kabisa. Unajua kuna mtu anakasirika mpaka anatoa machozi. Unajua kuna mtu anaweza akakasirika mpaka akatetemeka. Mnajua kutetemeka? Kuna mtu anaweza akakasirika hadi kuongea akashindwa. Kuna mwingine akikasirika anaweza kupasua hata TV. Sasa hiyo kweli jamani, si ni pepo kabisa hilo. Yaani kuna mtu anaweza akakasirika mpaka akavunja kioo cha gari. Kuna mtu anaweza akakasirika yani mpaka akachana nguo. Na bado kuna mtu anasema yani hasira yangu ikipanda. Siku nyingine sema mapepo yangu yakipanda. Siku nyingine usijisifie hasira yangu. Na kama umeolewa na mwanaume mwenye hasira ya hivyo, usije ukamkimbia. Tambua ya kwamba anahitaji msaada wa kiroho. Sio kitu cha kawaida. Sisi tunaombea watu, mfano jana, wale mliokuwepo jana, wakati ule ninaombea watu pale ofisini, Kuna watu walikuwa na mapepo pale ofisini. Yaani unambandika mtu mkono, pepo linaibuka kwa mtu, linamjaza hasira. Yale masofa yale, mzee Rwambali. Kuna binti jana, binti mdogo kabisa, binti mdogo kabisa, lile sofa alilinyanyua mwenyewe. Yaani alinyanyua mwenyewe. Na ukiwa unakemea mapepo mzee Rwambali na kuomba usio unafunga macho, unaweza ukajikuta unarushiwa sofa. Binti akanyanyua sofa mwenyewe. Yaani amepatwa na mapepo ya hasira. Alinitazama hivi kwa hasira. Yaani shetani amewajaza watu roho ya hasira. Na kuna ndoa leo zimeharibiwa na hasira. Na kuna mtu leo anatamani kukimbia nyumba kwa sababu anaishi na mtu mwenye hasira. Naomba nikwambie leo, kuanzia leo usikimbie. Yesu anaweza kutuliza hasira. Yesu anaweza kuiondoa hasira. Hata mimi zamani nilikuwa na pepo la hasira. Leo nina mtoto wangu mkubwa hapo. Unajua na mimi na mtoto mkubwa leo hapo, ngoja tu nisimtambulishe kwanza nikaushie. Sije mkaniweke kwenye mabaraza. Sasa mtoto wangu anafahamu. Zamani nilikuwa nina hasira, yani nilikuwa nina hasira. Zamani nilikuwa nina hasira. Ila nilipogundua ni pepo, nilienda kwa Bwana nikamwambia Mungu nisaidie. Sasa kwenye hasira hapa, mzee Rwambali, nataka niwaweke sawa kidogo. Kuna hasira za aina mbili. Kuna hasira za aina mbili. Kuna hasira ya kimungu na kuna hasira ya kishetani. Kuna hasira ya kimungu na kuna hasira ya kishetani. Sasa tuzitofautishe kidogo, alafu wewe utakuja kutambua ya kwako ni hasira ipi. Hasira ya kimungu ni ipi? Waefeso 4 mstari wa 26. Waefeso 4 mstari wa 26. Waefeso 4 mstari wa 26. Biblia inasemaje?
Efeso 4:26. Mwe na hasira
Unaona, tumeruhusiwa kukasirika.
ila msitende dhambi.
Unasikia vizuri mzee Rwambali? Tumeruhusiwa kuwa na hasira.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Umeona? Biblia inasema tuwe na hasira ila tusitende dhambi. Lakini hii hasira ya kimungu ina limitation of time, ina muda wake. Ni hasira ya muda mfupi sana ambayo kila mtu anayo, uwe mchungaji uwe mzee wa kanisa. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wenye dhambi, kuna wakati tunakasirika. Hata mimi Magoti kuna wakati nakasirika. Sasa hii ni hasira ambayo tumeruhusiwa kuwa nayo, lakini hii hasira isikupeleke kutenda dhambi. Na hii hasira ina muda. Yaani usikae na kitu moyoni miaka miwili. Kuna mtu yuko hapa ana hasira amekaa nayo leo ni wiki ya 7. Hiyo ni hasira ya kipepo. Ile ya kimungu ni hasira ambayo duration yake it is not more than 12 hours. Sio zaidi ya masaa 12. Jua likizama na hiyo ngoma imeisha. Ni hasira fulani hivi ambayo inakuchochea kuleta mabadiliko. Ni hasira ya mabadiliko, naweza nikaipa hilo jina. Inaitwa hasira ya mabadiliko. The anger of changes. Hasira ya maendeleo. Ni hasira ya namna gani? Hii ni hasira ile ambayo mzee Rwambali ananiambia hivi, Magoti, yani na umri wako huo wote ulionao mpaka sasa hivi una elimu ya darasa la 7, alafu ninakasirika, ninaenda kuchukua karatasi ya kuanza form 1, alafu nikishachukua karatasi hiyo hasira imeisha. Ni hasira Ambayo Mungu ameiruhusu ndani yako iingie. Usimchukie Rwambali kwa yale aliyokueleza, bali unaenda kufanya kitu chenye mabadiliko kwa kile ambacho Rwambali amekwambia. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ni hasira ipi? Ni ile hasira ambayo mtu anakuambia yani mpaka sasa hivi unakaa kwenye viti vya hivi na mshahara wako ni mkubwa kiasi hiki. Sawa, amekueleza neno limekuchoma, umekasirika, umeenda kwenye akaunti, umetoa hela, umenunua sofa, alafu kisha nunua unamwambia Rwambali, haya njoo sasa uangalie. Umenunua, haya, mnacheka, mnafurahi. Hiyo ni hasira ambayo Mungu ameiruhusu. Ni ile hasira ambayo Magoti anakuja anakuambia, hivi kweli mzee Rwambali, mnisamee namtaja sana ndugu yangu Rwambali, hivi kweli mzee Rwambali, mpaka sasa hivi mzee Rwambali unavaa viatu pea moja kila siku wakati una hela nyingi kwenye akaunti. Umekasirika, Magoti amekupiga dongo la viatu. Ukitoka hapo namwambia mke wake, mke wangu Janet, unajua mke wa Rwambali anaitwa Janet, mama yangu, mke wangu mpenzi. Unajua Rwambali alioa mke wake mwaka 1995. Magoti na wewe mbea. Anaenda anamchukua mke wake, wanaenda kwenye duka wananunua viatu, alafu anakuja kwa Magoti anambia, Magoti, sema tena viatu ndio hivi. Naambia haya tugonge, tunagonga. Hasira imeisha, amepata viatu. Ndio hiyo hasira ya kimungu. Ni hasira ambayo hata Yesu aliwahi kuwa nayo. Ni hasira ambayo hata Yesu aliwahi kuwa nayo. Iliwahi kutokea wapi kwa Yesu? Marko sura ya 10. Tunaita hasira ya kimaendeleo, hasira ya Mungu ambayo Yesu anasema muwe na hasira. Ni hasira ya kukutoa pointi moja kwenda pointi nyingine. Nashukuru sana dadangu Sagati anatuambia mimi ni mwalimu. It is true, mimi ni mwalimu na ni mwalimu kabisa wa kusomea. Nina diploma ya ualimu kutoka chuo cha walimu Monduli. Nina diploma kabisa. Kwa hiyo lazima uandike notes. Ni hasira ya kimungu. Hasira hii hata Yesu aliwahi kuwa nayo. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule ni wa 13 mpaka mstari wa 15 mpaka 14, mstari wa 13 mpaka wa 14. Biblia inasemaje?
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Wanafunzi wakawakemea wale watu.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana,
Ila Yesu alipoona wanafunzi wanawakemea wale watu wanaopeleka watoto, Yesu akakasirika, akachukizwa sana.
akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Akawaambiaje? Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie,
msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa
kwa maana watoto kama hao.
ufalme wa Mungu ni wao.
Unanielewa vizuri mzee Rwambali? Yesu alikasirika. Ni hasira ya kimaendeleo. Ni hasira ambayo mtu anaipata anapoona vitu haviendi sawasawa, anaamua kuviingilia kati kwa hasira. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Ni hasira ipi? Yaani unakaa kanisani unaona kila siku wanatangaza madirisha, tuweke madirisha. Kuna mtu hapa anaitwa Bona Max, yule mzee wenu wa si ndio mzee wa majengo? Hivi mzee Bona Max ndio majengo? Akianza kuongelea hapa majengo mpaka unamuonea huruma, mpaka unatamani umletee na maji ya kunywa. Ataongea jamani, jamani, tujenge, tujenge kanisa. Anaongea, anaongea. Umekaa pale unakasirika, unasema huyu mzee bwana sasa naye amenikwaza na maneno yake. Unaondoka, unaenda unachukua hela benki, unamfuata, unamwambia sasa mzee, kuanzia leo sitaki tena kusikia matangazo yako ya madirisha, kaa pembeni, naweka madirisha mwenyewe. Hasira. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hiyo ndiyo hasira ya kimungu. Yesu alipoona watoto wanazuiliwa akakasirika, akaamua kuingilia kati. Akaambia waacheni hawa watoto. Hasira, yani unapata ile hasira ya kimungu. Ni ile ambayo unaona kabisa mashemasi wanatakiwa wapite upande huu, wenyewe wanapita upande huu, unasimama wewe unaanza kupita upande huu kunyoosha watu. Yani inaitwa kiherehere, lakini ndiyo hasira ya kimungu. Sio kama kuna mtu ananielewa kwenye hiyo hasira. Ni hasira ile ambayo unapata hasira mke wako akikwambia neno, ukiamka unaenda kununua kiwanja hapo hapo.
Yaani anakwambia hivi, kweli mme wangu, mpaka sasa hivi tunakaa kwenye nyumba za kupanga. Tutakaa kwenye nyumba za kupanga mpaka lini? Mbona unapata hela nyingi sana? Unakula na marafiki zako tu. Mke wako anakwambia maneno makali, alafu Mungu anakuletea hasira. Unanyanyuka, unaenda mahali fulani, unanunua kiwanja, unaambia haya, nimenunua kiwanja, nyamaza kuanzia leo. Hiyo ndiyo hasira ya Mungu. Ni hasira ya kumfanya mtu afanye kitu fulani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni hasira ya mabadiliko. Ni hasira ambayo mtu anaipata ya kimaendeleo. Yaani unakaa mwenyewe Mungu tena natamani uombe hasira ya hivyo. Mwambie Mungu akupe hasira ya hivyo. Hasira ya kusema no, siwezi mwaka huu nikabaki na hii elimu. Kila siku ninasemwa, ninasemwa, unakasirika, unaenda unasoma zaidi. Hasira ya kimaendeleo. Hiyo ndio Mungu anasema uwe na hasira ila usitende dhambi. Ni hasira ya namna hiyo. Sasa nyingine ni hasira ya shetani. Hasira ya shetani. Sasa hii ina lengo la uharibifu. Ina lengo la uharibifu. Ndio hii inakaa kwenye mioyo ya wapumbavu. Ndio hii hasira isiyompendeza Mungu. Hasira inayoleta kuharibu vitu. Ni hasira inayomfanya mtu moyo wake uwaze mauaji na mauti. Hasira ya namna hii alikuwa nayo mtu anaitwa Kaini. Kaini alikuwa na hasira ya kimapepo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8, lakini ukianzia mstari wa 4 itanoga zaidi. Anzia mstari wa 4.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama.
Lakini ukianzia mstari wa 3 itapendeza sana.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona za wanyama.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Bwana akamtakabali Habili na sadaka zake, lakini Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
lakini Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana,
Kaini akawa na hasira, akaghadhabika sana, akawa na hasira sana.
uso wake ukakunjamana.
Ile hasira ikatoka moyoni mpaka ikaja nje. Yaani hasira ikaingia moyoni, hatimaye ikatoka mpaka nje, uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
hutapata kibali, usipotenda vyema
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini wapaswa kuishinda.
dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye,
Kaini akamwambia Habili akiwa na hasira.
twende uwandani.
Hasira jamani ni hasara. Akamwambia ndugu yake, twende uwandani.
Ikawa walipokuwapo uwandani,
Ikawa walipokuwapo uwandani,
Kaini akamwinukia Habili nduguye
Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua.
akamuua.
Hasira, hasira aliyokuwa nayo Kaini ilikuwa ni hasira ya kimapepo. Ni ile hasira imetoka moyoni imekuja mpaka nje. Yaani kuna watu mpaka anatetemeka, unajua hadi kuna wengine kuongea anashindwa. Na kuna mtoto, kuna mzazi yuko hapa ana katoto kana hasira, yaani kakikasirika, unajua mpaka kanafura hivi, kufura mnajua, mpaka kanavimba kabisa, yani kanavimba. Ukiwa na mtoto wa hivyo, mbandike mikono haraka sana, hilo pepo litoke. Ni hasira mbaya, ni hasira ya kimapepo, ni hasira ambayo miso mtu anaweza kuropoka chochote wakati wowote.
Kwa sababu hasira inaharibu akili. Unaweza kuchukua hata fimbo ukampiga mtu kichwani, ukajikuta umemaliza maisha yako yameishia gerezani. Hiyo hasira ilimkuta mama mmoja. Mungu ni mwema. Tena nilikuwa nahubiri kanisa inaitwa Kinondoni pale Dar es Salaam. Nikiwa nahubiri Kinondoni, yule mama alikuwa anatembea na kisu. Alikuwa anatembea na kisu ili amuue mme wake. Rafiki yake mmoja akamwambia, hebu twende tupite kanisani, wametoka kazini. Ana hasira na mme wake kwa sababu tu mme wake amekuwa mchepukaji. Mama amekuwa na hasira na mme wake. Hasira imekaa kwenye kifua mpaka mama anatembea na kisu kwenye gari. Rafiki yake wametoka kazini akamwambia, twende kanisani kwetu, kuna mhubiri amekuja, tupite kwenye maombi. Yule mama hakuwa hata Mwadventista Msabato. Alipokuja kwenye maombi, nikawa nafundisha somo linaloitwa Jifunze Kusamehe na Kusahau. Wakati ninahubiri, nimemaliza kuhubiri pale Kinondoni Dar es Salaam, nimeingia ofisini, yule mama akanifata akaniambia, mchungaji, Mungu akubariki sana. Nikaambia kwa nini? Njoo. Akanichukua nikaondoka na mzee mmoja wa kanisa alikuwa anaitwa Mzee Paul Masanja. Tukaenda mpaka kwenye gari yake, akafungua gari, akaniambia unaona hiki? Kaambia tunaona ni kisu. Akasema hiki kisu nimetembea nacho leo ni siku ya tatu. Nilikuwa ninamtafuta mme wangu hajarudi nyumbani. Nilikuwa namtafuta, ningempata popote, ama zangu ama zake. Ila kwa somo hili Mungu anirehemu, Mungu anisaidie. Unajua kuna watu wana hasira mpaka amekataa kuongea na mtu fulani. Hivi unajua kuna mtu ana hasira, yani mpaka ukimuona miso hivi unatamani kutapika. Yani una hasira imetoka moyoni mpaka imekuja nje. Ukikutana na mzee Rwambali, kwa sababu mzee Rwambali kuna siku tu alikufanyia kitu fulani, ukikutana naye uso wako unakunjamana, unasema ya kwamba I wish I could have a bastola, ningempiga risasi moja huyu mzee nimmalize. Kuna watu wana hasira ya namna hiyo. Yani ana hasira pale nyumbani anaweza akavunja vunja vikombe vyote. Yani hasira inatoka moyoni mpaka inahamia kwenye vyombo. Ana hasira mpaka anapiga mateke vikombe paa. Kuna mama mmoja anasema, Magoti, mbona mimi nimeolewa na mwanaume wa hivyo? Kuna wanaume wana hasira, yani akikasirika hashikiki, haambiliki, anaweza kuamua kulala kwenye gari. Kuna watu wana hasira mpaka anaamua kukimbia nyumbani. Anakwambia it's better nilale polini kuliko kukaa na watu kama hawa. Hasira ya namna hiyo sio nzuri. Ni silaha ambayo shetani anaitumia kukuharibu. Atakuharibu kwenye akili, atakuharibu kiroho, atakuharibu kwenye fikra, emotion. Your emotion will be destroyed. Hata uwezo wako wa kufikiri utaondoka. Hasira. Ndio maana mahali fulani Biblia inasema hasira ukaa kwenye mioyo ya wapumbavu. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kumwomba Mungu sana ni Mungu akushindie hasira. Mkikaa kwenye kikao cha ukoo, kuna mtu anaamka na hasira. Kuna kavideo fulani huwa kanapita sana kwenye mitandao. Mtu mmoja amekaa, yani amekasirika mpaka anapiga piga kiti hivi. Sio kama mliwahi kuona hicho kivideo. Yani amekasirika, anapiga mateke, anapiga na kiti, hasira. Oh my dear brother, learn to overcome your anger.
Maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Maana hasira hukaa kifuani kwa wapumbavu. Yaani ukijisifu wewe una hasira, mbingu inasema wewe ni mpumbavu.
Kuna watu wanajisifu. Si kama kwenye kwaya kuna watu wa hivyo. Labda mwalimu ataniambia. Kuna watu wanasema, yani mimi nikikasirika hata mazoezi siji. We ni mpumbavu tu. Mimi nikikasirika mimi hata waniambie vipi simsikilizi mtu. Hasira inakaa mioyoni kwa wapumbavu. Yaani usije ukajisifu ya kwamba we una hasira ukadhani basi ndio dunia itakuona we wa maana. We ni mpumbavu tu mbele za Bwana. Hasira inakaa kwenye mioyo ya wapumbavu. Na kuna Wakristo wana hasira. Unajua wana hasira. Kuna Wakristo wana hasira. Japhet Magoti. Unajua kwenye hili kanisa kuna mzee wa kanisa anaitwa Japhet Magoti. Aliwahi kuniletea shida siku moja. Alioa kabla yangu akiwa mshiriki wa Kimara. Sasa harusi yake ikatangazwa. Jamani, sabato ijayo Japhet Magoti anaoa. Ai, watu wakaniletea noma, Magoti unaoaje kimya kimya? Nikasema jamani, sio mimi, ni jamaa yangu anaitwa Japhet Magoti. Na hata hapa walitangaza siku ile ya kibaraza cha uchaguzi, wakati wanapendekeza majina ya wazee wa kanisa, mtu mmoja akanipigia, Magoti, kwani umerudisha ushirika Kirumba? Tunaona jina lako limeitangazwa kama mzee wa kanisa. Nikasema huyo ni Japhet Magoti wa Kirumba na kuna Japhet Magoti wa Buzuruga. Huyo ni Japhet Magoti, ni rafiki yangu sana, ni ndugu yangu na tunaheshimiana, tunapendana sana. Mungu akubariki sana Japhet Magoti. Na siku ile tutaenda mbinguni wote, ila nitatangulia mimi afu utafuata wewe. Yaani siku ile nitaanza mimi alafu utafuata wewe. Sio tuka confuse malaika wa getini. Hasira. Unajua kuna watu wana hasira. Unajua wana hasira. Mke wa jembe. Unajua mke wa jembe amejitambua. Yaani kuna watu wana hasira. Hasira. Mke wa jembe ni mama mabamba. Kuna watu wana hasira za ajabu kabisa. Unajua kuna mtu anakasirika mpaka anatoa machozi. Unajua kuna mtu anaweza akakasirika mpaka akatetemeka. Mnajua kutetemeka? Kuna mtu anaweza akakasirika hadi kuongea akashindwa. Kuna mwingine akikasirika anaweza kupasua hata TV. Sasa hiyo kweli jamani, si ni pepo kabisa hilo. Yaani kuna mtu anaweza akakasirika mpaka akavunja kioo cha gari. Kuna mtu anaweza akakasirika yani mpaka akachana nguo. Na bado kuna mtu anasema yani hasira yangu ikipanda. Siku nyingine sema mapepo yangu yakipanda. Siku nyingine usijisifie hasira yangu. Na kama umeolewa na mwanaume mwenye hasira ya hivyo, usije ukamkimbia. Tambua ya kwamba anahitaji msaada wa kiroho. Sio kitu cha kawaida. Sisi tunaombea watu, mfano jana, wale mliokuwepo jana, wakati ule ninaombea watu pale ofisini, kuna watu walikuwa na mapepo pale ofisini. Yaani unambandika mtu mkono, pepo linaibuka kwa mtu, linamjaza hasira. Yale masofa yale, mzee Rwambali. Kuna binti jana, binti mdogo kabisa, binti mdogo kabisa.
Za kumlilia baba yangu zinakaribia,
Siku za kumlilia baba yangu zimekaribia,
ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
ndipo nitakapomuua ndugu yangu. Umeona? Yaani hiyo ni hasira ambayo Esau amekaa nayo kwa miaka mingi sana moyoni. Toka Yakobo amembariki, toka Isaka amembariki Yakobo, ilikuwa imechukua miaka mingi sana. Lakini kile kitu kilikuwa kinamtesa Esau, amekaa nacho kwa miaka mingi. Ukiwa na kitu ambacho umekaa nacho kwa miaka mingi, una hasira uliokaa nayo kwa miaka mingi, usidhani hiyo ni hasira njema, hiyo ni hasira ya kimapepo. You should be delivered in the name of Jesus. You should be delivered. Unatakiwa kufunguliwa. You need deliverance prayers. You need deliverance, my dear brothers and sisters. Kuna watu wana hasira iliyokaa ndani yao kwa miaka mingi kweli kweli. Amekuwa na hasira na ndugu yake, hasira imekaa. Ana hasira na mme wake, yaani mpaka anatamani huyu baba lini anakufa.
Lini anakufa hata niolewe na mwanaume mwingine? Yaani kuna mtu ana hasira na ndugu yake mpaka anatamani wasionane uso kwa uso. Ni hasira ambayo imekaa kwake kwa muda mrefu. Nimewahi kutana na mtu mmoja ananiambia, Magoti, nina hasira na mume wangu mpaka nimeamua kunywa pombe. Yaani hasira imempeleka kunywa pombe. Ili nikiwa narudi nyumbani nisiwe naona kama naona mtu, niwe naona tu naona kama naona kinyago fulani hivi. Hasira. Na kuna Wakristo wana hasira. Oh. Kuna mtu yuko hapa aongei na ndugu yake leo ni mwaka wa 5. Kuna mtu yuko hapa aongei na jirani yake leo ni mwaka wa 7. Ana hasira, yani kuna kitu moyoni hapa. Esau anasema siku babangu akifa nitamuua Yakobo. Kwa nini achukue mbaraka wangu? Yaani anachosubiri tu ni babake afe. Lakini moyoni ana kitu kimekaa. Na kuna Wakristo wana hasira za namna hiyo. Yaani ana hasira na kaka yake, ana hasira na dada yake. Rafiki, usizani ya kwamba hicho ni kitu kizuri. Shetani anatumia hiyo silaha kuharibu akili zako. Utashindwa kuwa na maendeleo ukiwa unawaza watu. Utashindwa kuwaza mambo mengine. Ndio maana hata unaota mandoto ya ajabu kabisa, kwa sababu moyoni kuna vitu umeviweka, vitu vya ajabu vya kusikitisha. Ndio maana hata upati hamu ya kula chakula, ndio maana upati usingizi wakati mwingine. Una hasira na mfanyakazi mwenzako, hata unatamani kuiacha hiyo kazi. Unajua, ninaongea na mtu hapa mwenye hasira. Sijui wewe una hasira ya aina gani. Moja ya kitu nilikuwa namwambia mtoto wangu leo. Leo nilikuwa naongea na mtoto wangu namwambia, jifunze kusahau yaliyopita. Jifunze kusahau mambo yaliyopita. Usipende kuweka vitu vya ajabu moyoni. Wewe maadamu ni mtoto wa Mungu, be positive always. Kila wakati mtazame Mungu kama mtetezi wa maisha yako. Hii hasira iliwahi kumpata mtoto wa Daudi anaitwa Absalom. Ukisoma pamoja nami kitabu cha Samueli wa pili. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13. Ukisoma kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa 22.
Anasema,
Inasemaje?
kwa kuwa nimekuja jana tu.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 20 mpaka wa 22. Biblia inasemaje?
Huyo Absalomu nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo?
Huyo Absalom nduguye akamwambia, je, amekuwa, hebu rudia,
Amekuwa nawe Amnoni nduguyo?
amekuwa nawe Amnoni nduguyo?
Ila sasa tulia, dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili.
Ila sasa tulia, tulia dada, usilitie moyoni jambo hili.
Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa
Tamari akakaa hali ya ukiwa
nyumbani mwa nduguye Absalomu.
nyumbani mwa kaka yake Absalom.
Na mfalme Daudi alipoyasikia maneno hayo yote,
Mfalme Daudi alipoyasikia maneno haya yote alikasirika sana.
alikasirika sana. Ila Absalomu hakusema na Amnoni wala kwa heri
Ila Absalom hakusema na ndugu yake Amnoni wala kwa heri wala kwa shari, kwa maana
wala kwa shari, kwa maana Absalomu alimchukia Amnoni
alimchukia Amnoni.
kwa kumtenza ndugu umbu lake Tamari.
Unaona, sikiliza, watoto wa baba mmoja, hata kama mama ni tofauti. Wasomaji wa Biblia mnafahamu hii story ya kwamba Amnoni alilala na Tamari ndugu yake Absalom. Na tunaona kabisa ya kwamba Daudi hakukemea ile tabia. Na mimi naomba niwaambie wazazi mlioko hapa, msipende kunyamazia maovu ya watoto wenu, muyakemee pale pale. Wazazi mnaonisikiliza leo, Unapoona mtoto wako amekosea au watoto wako wamekoseana, usijifunze kunyamaza. Moja ya kosa alilofanya Daudi, hakumkemea Amnoni kwa kitendo alichokifanya kwa Tamari. Unajua ni kwa nini hakukemea? Kwa sababu hata Daudi naye pia aliwahi kulala na mke wa watu. Na mtu mmoja akasema ya kwamba ni ngumu sana tabia mbaya ya mtoto wako ulionayo kuikemea ndani ya mtoto wako. Kuna mtu amenielewa? Ni ngumu sana tabia ya ulevi ulionayo kumkemea mtoto wako aliye mlevi. Ni ngumu sana tabia ya uzinzi ulionayo kumkemea mtoto wako aliye mzinzi. Sasa hiki kitendo Daudi akakinyamazia. Kumbe Absalom kimemtesa, akawa haongei na ndugu yake. Ukimwona anatembea unaweza ukadhani anampenda Amnoni, lakini moyoni anamuwazia mabaya ndugu yake. Moyoni anamuwazia mabaya ndugu yake. Anawaza mabaya kwa ajili ya kile ambacho amekitenda. Kilichotokea ni nini? Absalom akaandaa sherehe, Amnoni akaalikwa. Hatimaye Amnoni akafa. Umeona hasira? Akaua ndugu yake. Alipomuua ndugu yake, Daudi akakasirika. Absalom akaenda kwa baba yake, akaenda kuomba msamaha. Daudi hakumpa nafasi. Kilichotokea, hasira ikaendelea kuua. Absalom naye pia akafa. Ndipo sasa Daudi anaanza kulia. Anaona watoto wake wote wamekufa. Na kumbuka Absalom ndio alikuwa anaandaliwa kurithi kiti cha Daudi. Absalom ndiye aliyekuwa mtoto kipenzi cha Daudi. Lakini kwa sababu ya hasira, roho ya mauti inaanza kutawala kwenye familia ya mzee Daudi. Hasira inaua, hasira inamaliza, hasira inaondoa maendeleo, hasira inaharibu kufikiri kwako, hasira inaharibu future yako, hasira inaharibu miaka yako, hasira inakupotezea muda. Mtoto wa kwenda mbinguni, shinda roho ya hasira. Shinda roho ya hasira. Nimemwomba Mungu kila siku nipunguze idadi ya maadui kwenye maisha yangu. Nimemwomba Mungu anisaidie. Mimi mzee Rwambari unayeniona hapa, mengine siwezi kuyasema, niko live. Lakini vita ninazopitia sio vita ndogo. Sio vita ndogo. Vita nayoipitia miso kwenye kazi ya Mungu inayoifanya sio ndogo. Maneno ambayo baadhi ya watu wanasema juu yangu sio madogo, na mengine huwa nayasikia. Lakini nimemuomba Mungu anisaidie niwaombee wanaoniudhi, niwaombee na kuwapenda hata maadui zangu, kwa sababu najua madhara ya hasira, najua madhara ya kuweka vitu moyoni, najua madhara yake ni makubwa na ni mabaya sana. Moja ya madhara ya hasira, nimalizie kwa mstari huu alafu tuingie kwenye maombi. Moja, kuna madhara mengi ya hasira. Naomba leo nikutajie moja, siku nyingine nitaendelea na somo hili kama nikipata nafasi. Moja ya madhara ya hasira ni kumpoteza Mungu maishani mwako. Na mimi Magoti nimemuomba Mungu, sitaki kumpoteza maishani mwangu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 22. Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 22. Biblia inasemaje?
5:22 anasema,
Inasemaje?
bali mimi nawaambieni,
Bali mimi nawaambieni,
kila amwoneaye ndugu yake hasira
kila amwoneaye ndugu yake hasira
itampasa hukumu, na mtu akimfyorea ndugu yake
itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza,
itampasa baraza, na mtu akimwapiza
na mtu akimwapiza
itampasa jehanamu ya moto.
itampata jehanamu ya moto. It is only one step to hell if you will allow anger to control your heart. Ni hatua moja tu kwenda jehanamu kama utakubali hasira itawale moyo wako. Ngoja nikwambie kitu. Sio tu uzinzi ndio utakao kufanya usiende mbinguni. Hata tu kuwa na hasira na ndugu yako inaweza ikapoteza wokovu ulioutunza kwa miaka mingi, Ukristo ulioutunza kwa miaka mingi unaweza ukakusababisha usipate kibali cha Bwana kwa sababu ya hasira. Kuna vitu vyako vingine havibarikiwi kwa sababu ya hasira ulioitunza moyoni mwako. Kuna mafanikio mengine huyapati kwa sababu ya hasira ulioiweka moyoni mwako. Kuna maisha mengine hauyafikii kwa sababu ya hasira ulioitunza moyoni. Ninakuombea leo kwa jina la Yesu, hasira isikutawale moyoni. Jifunze kusamehe na kusahau. Samehe, samehe. Mahali fulani mchungaji Shukurani Mtaki anasema achilia, achilia, achilia hicho kilichoko moyoni, kitoe, kitoe. Toa huo uchungu, toa huo uchungu, toa hiyo hasira, toa hiyo hasira, haitakusaidia. Toa hiyo hasira, baraka zako ziko pale pale. Hata kama umedhulumiwa, yuko Mungu atakayekutetea. Hata kama umefanyiwa mabaya kiasi gani, yuko Mungu atakayekutengenezea njia zingine. Hata kama watu wamekusema vibaya, yuko Mungu anayekusema vizuri. Samehe, samehe, mtetezi wako yuko hai. Usiwe na hasira mpaka jua likazama. Usikubali kuweka vitu moyoni vinavyokutesa. Acha Mungu akupiganie yeye mwenyewe. Mruhusu Mungu akupiganie yeye mwenyewe. Yusufu anawaambia ndugu zake, ninyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu aliniwazia kuwa mema. Mtoto wa Mungu uliyeko hapa, usiyakumbuke ya zamani, usiyakumbuke ya zamani, usiyakumbuke ya zamani. Hata sasa Bwana anaenda kufanya jambo jipya maishani mwako. Sahau yote uliotendewa, sahau matusi yote waliokusema, sahau Yesu mwenyewe alichekwa, Yesu alidhalilishwa, alivuliwa nguo mbele za watu akiwa kijana wa miaka 33, akiwa ni kijana tu kabisa, akavuliwa nguo hadharani, watu wote wakamuona, lakini bado akasema, Baba, wasamehe watu hawa, hawajui walitendalo. Kama mfalme wa wafalme alisamehe, na wewe samehe. Samehe, forgive and forget. Samehe na kusahau, hata kama inauma, lakini samehe. Hata kama inauma, lakini samehe. Hata kama umedhalilishwa, samehe. Hata kama watu wote wamekusikia kwa maovu uliyosemewa, samehe. Mtoto wa kwenda mbinguni, there is no permanent situation. Hakuna jambo la kudumu. Siku moja waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Samehe, samehe, samehe. Mungu akubariki sana.